Niambie kuhusu mke wako marehemu. Ulikutana naye vipi?
Mimi nilikuwa nakuwa naishi Magomeni Kota. Na yeye mke wangu alikuwa anaishi Magomeni Kota kwa mama yake mkubwa. Nikiwa nakwenda shule zile kota za mwisho hapa karibu na kanisa la Sabato, yeye ndo behewa lao. Kwa hiyo kitoto kizuri nini kama Kisomali nini. Nimemtongoza yule mwanamke mwaka mmoja na nusu. Anielewi. Hip hop mwenyewe nimekomaa mchafu, yeye mzuri.
Tatizo ulikuwa mchafu, mna mshamba sana ache.
Mshamba Mswahili na yeye ana viuzungu mwenyewe vile vya kusoma mama nyimbo za kina Salt and Pepper, Haria. Aliponikubali sasa, zamani hatuna simu. Kifika kwao napiga mnuzi kwa nyuma. Anatoka. Lakini mpaka tunaingia kwenye mahusiano alichukua mwaka mmoja na nusu. Kwa hiyo niliingia kwa shida kwenye penzi lake, alafu nikanasa. Nisikufiche, mimi mke wangu ametangulia mbele ya haki mpaka anafariki hajawahi kunifumania hata siku moja. Red handed hajawahi kunifumania.
Lakini alikuwa anakutana na message nini?
Anakutana na vituko tu kama mwanamume ambavyo vipo, ila hajawahi kuverify mwanamke hatari ni huyu na huyu na huyu, mpaka anatangulia mbele ya haki. Kama waliokuwa mbele ya haki wanaona, sasa hivi ndo labda ameona upumbavu wangu ambao mimi leo hii na regret kwamba why sikumwambia. Yaani ameona wakati hayupo, una get. Lakini mpaka anaondoka, hata kama kwa bahati mbaya hata anifumanie na mtu hivi au kutana na tukio hivi. Kuna dogo mmoja alishawahi kunipost kwenye mtandao na mwanamke, akaniambia, Baba Titi, huyu mwanamke wako wanasema tu, ni post kuonesha kwamba hauoni hatari. Naye akaniambia nihakikishie kama huna picha naye pamoja. Nikamwambia sina, wewe ni post nisifie mmeo. Alifanya mke wangu. Kwa hiyo mimi nilikuwa leo hii nitapata shida hata kuchagua mwanamke, unajua.
Is it true kama alikwambia usioe?
Yeah. Aliniambia nisioe wakati anakata kauli ile siku ya kwanza ambao wanakwenda kumuincubate. Niliingia naye Muhimbili saa 3 usiku, saa 4. Niliingia Muhimbili mzima kabisa ile tunaenda kwa sababu mwili wake uko weak. Anaingia tu gate pale la emergency, pumzi inakata taratibu. Wameanza na kile kidude kidogo, dude kubwa, akavishwa mashine kubwa. Ilipofika saa 2 asubuhi akavua, akasema Baba Titi, nimechoka kutumia hii, naomba nikuage. Akanishika mkono, akaniambia mimi naondoka, lea watoto. Nikamwambia sawa, usioe, usioe, usioe. Pumzi iliishia hapo. Madokta wakanisukuma, wakamwai wao, ndio wakamuincubate ile. Akakaa ICU muda wa wiki mbili na nusu. 3 days before aliamka. No, nilienda mimi nilikuwa siendi sana Muhimbili. Nikienda silali, nateseka ile, nashindwa kuvumilia. Lakini sikuwa na hisia hata chembe kama yule pale atakufa. Hata chembe. Nimeenda mara mwisho akaniambia, daktari nihamishe humu. Unajua unaweza kila kitu wewe. Toe humu bana. Nikamwambia sawa. Namuitikia. Nitoka nje nikalia. Kama amekuwa vile. 3 days akainuka, akamuita dokta, akamwachia maagizo na still akamsisitiza mwambie baba Tale asioe, alee watoto. Labda kwa sababu ya mapenzi yale tuliokuwa nayo yale, ndio maana aliacha hayo maagizo. Ameacha mengi, mengine siwezi kusema. Ila hilo ndo kwa sababu umeniuliza maana nimekuambia. Ameacha mengi. Na mimi mke wangu ameniaga. Ameniaga kwa simu. Amenitumia message ya kuniambia kwa heri, kesho msiba wangu utatokea. Ameniaga kwa voice note. Siwezi kuplay hapa nikamdhalilisha mke wangu, ila nitakusikilizisha ukimaliza. Na simu yangu nailinda, hata kama juzi nimeenda benki, simu yangu imepotea, siioni, alafu na mfuko nimeweka milioni 15. Ule mfuko niliuacha pale pale, nimepagawa na simu. Mpaka simu nilipopata ndo Napata mfuko, akaniangalia watu wa benki wale, hii simu ina nini, mbona tu mbovu? Alafu umeitafuta simu umeacha hela yako hapo. Kaambia hii simu ina kumbukumbu za mke wangu. Kuna siku nikiamka tu na mood labda la kujiliza tu au kumkumbuka, naenda kwenye voice note. Salama, asikwambie mtu, kufiwa na mke mume kugumu, lakini ukifiwa na mke rafiki. Mimi nimefiwa na rafiki ambaye ameniachia watoto wadogo, kwa hiyo inanitesa.